Yeye ndiyo katibu wa Chadema, yeye ndio mwenyekiti wa Chadema, yeye ndio msemaji wa Chadema. Kwa sasa anashindwa kuelewa kiongozi lazima udelegate majukumu. Ndio wale wale tunaosema wahovyo. Usipokubali kama wanachokifanya wako sawa, kwa sababu wingi wa matukio yaliyofanya Dodoma inawalazimu wakaokote okote taarifa angalau waonekane wapo. Lakini vinginevyo dunia yote inaona Dodoma kunafanywa nini na hata wao wanajua nini inafanywa Dodoma. Amekurupuka. Na ndio maana nikasema mimi namuita overall wa Chadema hapa. Angerudi akakaa na delegation yake yote, wakagawanya majukumu, kila mtu akawa na kipande chake, abobee kwenye kipande chake.
Haya ni mahojiano kati ya katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma mjini, ndugu Amani Mulagizi na Ngasa TV, ambapo kwa msisitizo amejibu hoja za mwenyekiti wa Chadema wilaya Dodoma Dr. Steven Karashani mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari na kudai ya kwamba wakurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma wamekuwa na matamko na kuchezea ardhi ya wakazi wa Dodoma, na kuongezea kuwa wakurugenzi wa jiji la Dodoma pamoja na viongozi wa CCM wameshindwa kuitetea ardhi ya wananchi wa mkoa huo. Kupitia Ngasa TV, ndugu Amani Mulagizi amefafanua kwa undani juu ya swala hilo. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Ndio wale wale tunaosema wahovyo, kwa sababu ni mtu ambaye nimemsikia kweli ameongea hoja nyingi, na ni mtu ambaye ukiangalia kwenye jina lake linaanza na dokta. Sasa sielewi ni PhD holder au ni dokta mganga wa kienyeji sijui, lakini ni mtu ambaye ameanza na dokta, na tunaamini tukiona madokta mara nyingi tumezoea kuwa ni wasomi. Na tumeona anaongelea hoja nyingi. Nimeona hapa nilikuwa ninajaribu kuangalia hoja zake, ana hoja kama 8 ameziongelea kwa uchache ambazo mimi nimezisikia haraka haraka na nikasema kwa sababu umeziuliza naweza nikajaribu kuzisema. Mfano nimeona ameongelea kwanza, ameanza kuhusu kuvunjwa kwa CDR, kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa rais wa wakati huo marehemu Dr. Magufuli alivunja CDR na akatoa maelekezo mbalimbali. Kwanza naomba nimwambie kuvunjwa CDR hakukuwa matakwa ya Daktari Magufuli. Kuvunjwa kwa CDR kulikuwa na wimbi kubwa la kero za wanadodoma zilizokuwa zinanasibishwa na CDR. Ndizo zilizompelekea mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ambaye wakati huo anagombea, yeye alitanabaishwa kuwa ni mwanasheria wa CDA, anaitetea CDA, lakini ndio aliyekuwa kinara kuhakikisha anajenga hoja ndani ya bunge, anamshawishi Mheshimiwa Rais kuhakikisha CDR inavunjwa, kwa sababu CDA ndio ilionekana ina wimbi kubwa la matatizo ya migogoro ya ardhi. Kwa hiyo hili ameliongelea, kwa hiyo nasema aweze kujua aliyepelekea kuvunjwa kwa CDI haikuwa Mheshimiwa Magufuli, ilikuwa ni ushawishi wa hoja alikuwa ameujenga Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Na nimeona lingine ameongelea, kuna tamko anaita tamko la Kunambi alitoa kupima ardhi. Mimi naomba nimsahihishe, hakuna tamko la Kunambi. Kunambi ni katibu wa baraza la madiwani. Lile lilikuwa ni tamko la baraza la madiwani. Katika sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekezwa kila kipande cha ardhi lazima kipimwe. Tamko lile ndilo lilielekeza kuhakikisha ardhi ya Dodoma inapimwa, na hilo zoezi lilianza, na bahati nzuri au bahati mbaya maamuzi ya namna gani ya mgawanyo wa ardhi yalifanywa kwenye ngazi husika za wananchi wenyewe husika. Sasa changamoto iliyotokea kwenye udadavuaji wa zile asilimia, jiji wapate kiasi gani na wananchi wapate kiasi gani, hapo palitokea mkanganyiko. Na kwa kuwa serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, ambayo yeye ndio anaisema haifanyi mambo ya maana, lakini serikali hiyo anayosema yeye haifanyi mambo ya maana ndio kupitia waziri mkuu ilitoa tamko la kufuta utaratibu uliowekwa ambao uliwekwa utaratibu wa 70 kwa 30. Serikali ikasema hapana, huu utaratibu ni wa kiunyonyaji, na ikatoa tamko kuanzia siku ya tamko. Na ndio utaratibu, tamko lolote likitolewa huwa halianzi kuakti nyuma, linaanzia siku lipotolewa. Kwa baada ya tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi lile ambalo tamko lilokuwa limetolewa na baraza la madiwani la upangaji wa mji ambao lilipelekea vikao vya mitaa katika mitaa husika kuandaa mikataba yao ya hiari kwamba watagawana 70 kwa 30, ilionekana nayo bado ni ya kiunyonyaji, na serikali ikaamua kufuta huo utaratibu wa 70 kwa 30, na ikaelekezwa Kila mwananchi apimiwe kipande chake cha ardhi kama kilivyo na akilipie. Zaidi atachangia ni swala la miundombinu. Kwa hiyo hilo nimeliona na nikasema pia tuweze kulijibu ili asiendelee kupotosha jamii, ili wananchi wa Dodoma waweze kujua. Na ameongelea kuhusu swala la sheria za CDA. Labda ajue halmashauri zote Tanzania zinazo sheria ndogo ndogo. Analalamika kwamba jiji limekuja linatumia sheria za CDA. Sasa naomba afahamu kwamba yeye na Watanzania wote wana Dodoma, hakuna sheria za CDA kwenye ardhi. Sheria za ardhi nchi hii ni moja, isipokuwa halmashauri zetu zina sheria zao ndogo ndogo, lakini linapokuja swala la ardhi, sheria mama ni sheria moja tu ambayo tunatumia nchi nzima. Kwa hiyo aelewe hakuna sheria inayotumika kwamba hii ni sheria ya CDA, hapana. Isipokuwa kuna maeneo yaliyokuwa yametwaliwa wakati huo na CDA ambayo yakawa ni mali ya CDA. Bahati mbaya, kutokana na uzembe wa baadhi ya watumishi wa iliyokuwa CDA au baada ya kuvunjwa CDA, jinsi ya kukabidhiana yale maeneo kulitokea mkanganyiko. Kwanza kuna watu baada ya CDA kuyachukua yale maeneo, wale wananchi waliomba kuendelea kubaki kuwa wakulima kwenye yale maeneo kwa sababu serikali haikuwa na mpango wa kuyatumia kwa wakati huo. Kwa kuna mikataba midogo midogo iliyokuwa imeingia baina ya CDA na wananchi kwa ajili ya kuendelea kulima yale maeneo. Sasa ilipokuja jiji, makabidhiano baina ya jiji na CDA hayakuwa rafiki kwa sababu ni jambo lilikuja la mshtuko kidogo. Kwa matokeo yake jiji linaingia limekuta wale watu wakiwa kwenye yale maeneo wanaendeleza wanayalima. Na ni kweli walikuwa miaka mingi wanayafanyia kazi. Kwa ilipoanza migogoro, wananchi hawakutangulia kutoa mikataba. Wao walitangulia kusema sisi ndio wamiliki tangu miaka ya CDA. Lakini ukiingia kwenye nyaraka unakuta CDA iliyatoa yale maeneo tangu wakati huo. Na hili limeendelea kuwa ni mwiba kwa jiji letu la Dodoma, lakini bado serikali imeendelea kuwa na busara. Kuna baadhi ya maeneo imeangalia mazingira yalivyo, imepelekea kuna maeneo pamoja na maeneo kuwa yametwaliwa na wakati huo na CDA, bado serikali imeendelea ya jiji kupitia jiji la Dodoma kuendelea kuwapa zile, kuwapimia wananchi wale waliopo kwenye yale maeneo, kwa sababu tayari wameshajenga makazi ya kudumu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo nikasema lazima ajue huyu bwana anajiita daktari wa Chadema kwamba kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri. Hamna halmashauri isiyokuwa na sheria ndogo ndogo, lakini sheria ya ardhi ni moja. Lakini lingine nimemsikia anaongelea kuhusu swala la watu kwenda jiji kuchukua namba ili wapate huduma. Napata tabu. Anakwenda benki yeye mwenyewe, naamini kama ana akaunti benki. Sasa hivi mabenki yote ukienda ili upewe huduma, ukifika mlangoni unachukua namba. Unaenda kuchukua pesa yako, lakini unapewa namba kwa ajili ya foleni. Ni utaratibu tu ili kwa ajili ya kuandaa utaratibu wa FIFO to first in first out. Kwa hiyo unapewa ile namba kwamba wewe uliyewahi kufika uwe wa kwanza kuhudumiwa. Sasa ni utaratibu ambao hata jiji la Dodoma linataka kuweka uwiano sawa wa watu wanaokwenda kupewa huduma, lakini naona nalo kwake ameligeuza kama ni hoja. Lakini lingine anaongelea swala la jiji wanachelewesha hati. Jiji hawatoi hati. Jiji wana process nyaraka za awali zitakazopelekea wewe kwenda kupewa hati. Kwa hiyo jiji ndio jikoni. Lazima kuwe na umakini mkubwa kuhakikisha nyaraka zinazotolewa zina usahihi, hazina mwingiliano, ili kamishna anapopelekewa kwa ajili ya kutoa hati, basi kamishna atoe hati kwenye eneo ambalo baadaye halitozua mgogoro. Kwa hiyo afahamu jiji halitoi hati, hati zinatolewa na kamishna wa ardhi.